A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin. Sadaqallahu alaliyyul azim. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii niliyoisoma anazungumzia masala ya kutawalishwa Imamu Ali alayhi salam, na mambo haya yalitokea katika mwezi au katika mwaka wa 10 wa Hijri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, katika tukio hilo la kutawazwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam kuwa ni khalifa, ni tukio ambalo lilifanyika katika siku ambayo ilikuwa ni siku adhimu na ni siku ambayo kwa hali ya kawaida mtu hawezi kusimama nje pasina kuwa na mwamvuli wala kitu chochote, kuonyesha kuwa jambo lile na masala yale ni mambo adhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka yafanyike na ijulikane jambo lile ni adhimu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na bali kwa watu wote. Ndugu zangu, lakini kabla ya kuzungumzia utawala wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam, kabla ya kuzungumzia kutawalishwa kwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam, tujiulize, je, masala haya ya Ali ibn Abi Talib alayhi salam kuwa kiongozi ni jambo ambalo lilishawahi kufanywa na mitume? Ni jambo ambalo liliwahi kufanywa na mitume waliotangulia? Au Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni yeye alikuja kujizushia? Au vile vile sio Muhammad, huenda labda ni Mashia kama inavyosemekana kwa baadhi ya watu wanavyodai, ni Mashia wamekuja kuzusha utawala huu kwamba aliyoachwa na ukhalifa baada ya kuondoka Mtume Muhammad kwamba ni Ali bin Abi Talib. Ni lazima tujue ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni kweli lilikuwa katika historia za nyuma, na kama halikuwepo katika historia za nyuma mitume waliotangulia, basi huenda ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuja kulizua, au huenda sio Mtume Muhammad, huenda ni Mashia wenyewe wamemzushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam jambo hili, huenda sio kweli. Inatakiwa ndugu zangu tujue uhakika, tusisukumwe sukumwe tu, na wala isije ikawa ni maji fata mkumbo. Yaani wewe unafuata tu huyu amesema hivi na wewe unamfuata huyu, huyu kwa ajili shehe fulani amesema, basi na mimi nifuate kama vile shehe fulani alivyosema. Hiyo sio jambo sahihi. Kitu kinachoangaliwa ndugu zangu ni maandiko sahihi ambayo yametoka ima ni Mtume Muhammad alisema, au kuna maandiko ya kimungu ambayo yanazungumzia mambo haya, na wala sio kusema ustadhi alisema, wala sio kusema kwamba shehe fulani alisema, wala sio kusema shehe mkuu alisema hivi na mimi ndo nafuata. Hapana, tunaangalia katika vitabu vya Mungu, je, kuna historia hiyo? Ndugu zangu, tumwangalie Nabiyullahi Adamu alayhi salam, kwa sababu yeye ndio baba yetu. Adamu alayhi salam, tunakuuliza Adam, je, wewe ulivyoumbwa kuna majukumu yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa ya kukufanya wewe ukiondoka umtawalishe mwingine awe khalifa baada yako? Tunasoma katika Qur'ani ndugu zangu, Adamu ye mwenyewe alikuwa ni khalifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Kumbuka aliposema Mola wako, au kumbuka aliposema Mola wako au Mwenyezi Mungu kuwaambia malaika, aliwaambiaje? Aliwaambia inni ja'ilun fil ardhi khalifa, kwamba mimi naweka katika ardhi kiongozi. Wakadai malaika, qalu, wakasema malaika, atajalu fiha, unaweka humo katika ardhi, man yufsidu fiha, atakayefanya ufasidi na uharibifu, wayasfiku dimaa, na anayekuja kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika, hali ya kuwa sisi tunakusabihi, tunakuabudia, tunakufanyia kila kitu, wanuqaddisu laka, na tunakutukuza. Kwa nini uweke kiongozi mwingine? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje? Akasema inni a'lamu ma la ta'lamun, kwamba mimi najua msioyajua. Kuna mambo mengi najua msiyajua. Kwa hiyo tunaona ndugu zangu, kwanza ukhalifa kwa mwanadamu ni kitu ambacho ni asili, kimetoka kwa baba yetu Adam. Na hiyo sio kwa Uislamu tu ndugu zangu. Ukisoma katika vitabu vya wenzetu ambao tunazoea kuishi nao wa Kristo, wanazungumzia mambo kama haya kwamba Adamu alayhi salam aliumbwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:25 hadi 26 inazungumzia uumbaji wa Adam na kwamba yeye ni khalifa. Sasa tunamuona Adam alayhi salam, yeye ni kiongozi, ameshapewa uongozi. Lakini baada ya Adamu alayhi salam akaishi miaka mingi. Baada ya kuishi miaka hiyo mingi, ndugu zangu, mwishoni mwa umri wake akaja akamfanya mtu. Kuna kisa cha Habil na Kabil, mnajua kila mmoja alikuwa anataka awe anashika madaraka baada ya baba yake. Lakini mwisho wa siku, ndugu zangu, tunaona kwamba Adamu alimwacha wasii au kiongozi baada yake ambaye alikuwa anaitwa Nabiyullahi Shith alayhi salam. Kwa hiyo hiyo ni dalili tosha kwamba Adam baba yetu alipokuwa anakufa aliacha kiongozi. Ndugu zangu, katika kipindi kijacho tutakuja kuangalia mitume wengine, je, waliacha viongozi au mawasii, ili na sisi tukubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwacha Ali ibn Abi Talib. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.